Dini siku hizi imekuwa kama biashara pia. Watu wanahubiri Injili wanataka na hela. Dini siku hizi imekuwa kama biashara pia. Watu wanahubiri Injili wanataka na hela. Ukiwaonyesha watu maarufu watu watajaa. Wakijaa hata wakitoa bukubuku kuna watu 3,000 na hela ndogo. Sasa wewe kama una kiki unapata watu wenye maana, unakuwa na watu 50, hata watu 10,000 10,000 umpati yule. Watu wanatafuta hela kwa njia nyingi, hela. Wakijaa pale watu wengi 3,000 4,000 wametoa bukubuku ni hela nyingi. Na wewe umemtumia mtu mmoja tu kwa kiki.
Mchungaji anaita msanii, tunaona anampa gari, anatoa hela. Yaani yeye anakuwa anatarajia litani gani kupitia hivyo vitu anavyovitoa? Kwa sababu kama ni hela ndo ameitoa, kama ni yani kile kitendo cha kutoa gari ni kwamba tayari yeye ana hela anayo, ana uhitaji nayo. Anakuwa ana intend nini, yani apate kitu gani tena?
Ongezeko la watu bwana, hakuna mtu aliyoteseka na hela akashiba hela. Watu wataongezeka, atajulikana. Watu watatoka sehemu mbalimbali kwenda. Watajaa. Wewe unafikiri mtu anatoa kitu hivi hivi? Utapewa kitu hivi hivi. Kuna mtego tayari umetegwa. Wewe unaipokea unachekelea, lakini mtu ametega mtego. Hakuna kitu cha bure duniani. Ndio maana unaambiwa hata uharibifu wa tabia ya nchi, Mungu hawezi kuleta mvua msipopanda miti. Pandeni miti. Hawezi kuleta mvua bure. Pandeni miti, tunzeni mazingira. Hata kama mvua ni ya Mungu, msipotunza mazingira hakuna mvua mtakayopata. Kwa hiyo hawezi mtu akakupa kitu bure. Kuna kitu anacholenga hapo, kuna faida atakayopata. Bure ni mara chache sana. Labda hewa ndio Mungu ametupa bure, tunavuta kwa sababu ametuumba. Lakini mwanadamu wewe, nikupe gari bure bwana, sio mchezo. Mbona hawapewi watu wengine kama bure? Wale waumini wake pale si wapo wanatembea kwa mguu. Wengine wana vibaskeli, wengine wanaguta, si awape wale bure kama bure kweli? Anapewa mtu maarufu, kuna sababu ya kuongeza umaarufu moja. La pili, watu watakuja, watafanya jambo. Wengine wanawafadhili nje, wanaona namna anavyosaidia watu, wanasaidiwa zaidi. Wengine wanatengeneza kutoka kwenye hatua ya kiutumishi kwenda kwenye hatua nyingine ya siasa wakati mwingine. Na huwezi kuenda kwenye hatua nyingine ya siasa kama hujatengeneza rasilimali watu. Unawatengeneza wapi kwenye mazingira hayo? Wakikuona tunasema huyu ndo aliyetoa gari. Huyu tunamchagua mtu mwema huyu. Huyu ndo aliyefanya hivi. Huyu anazo hela. Na waumini wa Tanzania watakuchagua mtu mwenye kitu kidogo ambaye atawasaidia. Wabunge hawa wana tabu wakati mwingine, baadhi ya wabunge. Kuna watu wanawaomba kila kitu, hata sherehe ya mwanae kipaimara anaombwa mbunge. Sasa wewe huna kitu utafanyaje? Wewe sio mchezo bwana. Watu wanatengeneza mlango, mpenyo. Mpenyo una gharama. Hawezi kutoa hivi hivi gari. Gari kama mtu anatoa gari, anatoa vitu, waumini wake wako pale, njaa tupu. Kazi yao kushangilia tu, mtu anapewa gari. Wao wakitoka pale wanaagwa, nendeni kwa amani ya Bwana. Wanaenda wananungunika. Mtu keshajulikana huyu. Sikatai watumishi kutoa, maana Biblia inaniambia kwenye Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 35. Lakini sikilize inavyosema sasa. Matendo ya Mitume 20:35 nasema, katika mambo yote nimeonyesha kwa kutenda kazi hivi imepasa kuwasaidia wanyonge. Mkikumbuka maneno ya Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, heri kutoa kuliko kupokea, kuwasaidia wanyonge. Pale kanisani pana wanyonge wengi. Unaniita mimi hapa saizi na nayo hela ya kula, kwa sababu ya umaarufu ndio unanipa kitu. Wewe unatafuta kiki tu. Wanyonge wako pale kibao. Wametoka sehemu mbalimbali pale. Sehemu tano hawapati mpaka Yesu anarudi. Na wao wanapunwa buku mbili yao. Akimaliza pale toa sadaka, buku mbili yake inachukuliwa. Kwa hiyo mimi nikwambie hii mambo ya siasa, mambo ya yani wameingiza mambo mengine huku ujue. Imeingia kama kabiashara fulani hivi, kama kakiki fulani hivi. Ukisema wale washabiki wao wanakasirika kwa sababu tayari washafumbwa macho, hawana wanachokiona ujue. Hawana wanachokielewa. Wanyonge wako pale pale. Ndio Biblia inavyosema kutoa ni heri. Lakini unatoa kwa nani? Tayari mimi najulikana hapa na maisha ninayo, unanipa tena mimi wakati pale pana watu wako hoi. Unalenga kitu. Una sababu ya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Una sababu ya watu wa kufahamu zaidi. Unajua kuna wakati mwingine unafifia. Hata mimi hivi ndazungumza kwenye vyombo vya habari baadaye itafutika. Ili nirudi tena naweza kutafuta hata mbinu za kibinadamu ili nirudi tena kwenye mioyo ya watu, nirudi kwenye kiki tena. Badala ya mbinu za kimungu, mbinu za kibinadamu ili nirudi. Sasa mbinu za kibinadamu ukimpa mtu kitu, watu wanashangilia wote, na wale waliopo pale wanakuwa kama fisi. Ujue fisi Nilienda kule Ngorongoro, wale waliotutembeza wametuambia pale pana nyumbu wamelala na fisi wamelala pembeni fisi. Yaani wale fisi wanaombea pale nyumbu, wale nyumbu afe hata mmoja pale ili wapate chakula. Kwa hiyo maombi yao nyumbu afe pale. Yaani nyumbu yuko mzima, fisi anaombea hata nyumbu afe pale apate chakula. Kwa hiyo hata wale ukinipa mimi gari, wale waumini nao wanatarajia siku moja na mimi itaniangukia gari. Hawaachi kuja. Kama sijapata gari, kama mtu kapewa milioni 5 na mimi nitapata siku moja. Watasubiri hao mpaka Yesu atarudi. Hawapati, wenzao wanafanya kwa ajili ya kiki. Wana mtego wao wametega kwa ajili ya jambo fulani. Sio hivi hivi. Wewe mpakia kifusi kama mimi utapewa wewe. Utakaa mpaka Yesu arudi. Kazi yako utapunwa tu 200 yako 2000 yako. Kazi yako kupiga makofi na kushangilia. Kazi yako kuitikia matukio, baba mapambio. Baba toka ukalale na njaa. Ukichoka usije. Wa mambo mazuri watapewa watu maalum. Magari watapewa watu maalum. Kutajwa kwamba sikafufuka nani, wataambiwa watu maalum. We hata wafi mume wako atajwi hapo, ana nini? Mgonga kokoto atatajwa? Nani ananijua? Nani anamjua? Kwa hiyo wakati mwingine ni kiki za kiroho siku hizi. Ndio niliwaambia kuna mahali watu walifanya siku kumfukuza mchungaji, kiki za kiroho, na wanakasirika. Hawa wasioelewa oya oya hawa waumini wetu oya oya, oh, wanakasirika na wanatukana. Mimi napenda wanitukane. Wanawaandikia mimi napenda kutukanwa, tukana tena, kusanya cha matusi wenzio 10. Maana wewe umerithi matusi kwa wazazi wako. Wenzio wamerithi ng'ombe, umerithi matusi. Hata mkeo ndoa itakushinda wewe, mtu namna hiyo. Kwa hiyo mimi hawa kiki na hawafanyi kwa mtu mwingine. Wanyonge wako pale pale kanisani. Waliokufa wengine wako pale pale waume zao. Hawainuliwi. Unainuliwa una kitu. Ufufuliwe una kitu wewe. Hataji anafufuka Hananja ana nini? Kwanza watu wanauliza Hananja ametokea wapi? Ni nani? Kwa nini anamtaja hapa? Anatutajia uchuru hapa, wanasema anatutajia nuksi hapa na mikosi, anataja mikosi. Akitaja watu maarufu sio mikosi. Hiyo baraka. Ukitajwa mtu kama mimi nafufuliwa, sasa unatutajia mikosi na nuksi. Ehe. Nikipewa mimi kitu cha maana, kwa mfano gari, mimi nisiyejulikana. Sasa ametupa hela hujui. Tena amepoteza hela yake, akipewa mtu maarufu watu wote wanajua. Kwa hiyo ni kuna kiki za kiroho siku hizi. Hizo ni kiki na kujulikana. Watu wao wanafutika kwenye injili, wanatumia njia nyingine. Watu wao wanajiandaa, kuna safari nyingine wanaenda. Kwa hiyo mimi sioni kama jambo la msingi sana.